Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Laini bana. Leo nimeamua kukukutanisha na best dancer ever. Na huyu bwana si mwingine bali ni Phoebe. Mimi napendelea kumuita sana Barbie kutokana na hair color yake ambayo huwa anapenda sana kuitumia, na ikumbukwe asilimia kubwa ya watu ambao wanajiita Barbie rangi zao nyingi ama rangi zao nyingi ni zile za pink. Kwa nini yeye pink sana? Papo papo tunamuona nazo, lakini sio sana. Niko na Mrs Energy ama unaweza kumuita Phoebe. This is Mbengo TV. Tuko na best female dancer. Mambo vipi?
Mambo poa.
Are you good?
Yes, I'm good.
This is my first time nakutana na wewe, acha nikupe sifa yako. First of all, you're very beautiful.
Thank you so much.
Na hivi kwa kibongobongo tumejiwekea kitu kimoja. Kuna ile tukiamka asubuhi, mwingine anaamka kwanza na injika chai, mwingine anaosha vyombo, alafu mwingine anapendelea kunywa chai asubuhi, mwingine saa saba, saa saba hivi saa 8. Kwa Phoebe imekaje anapoamka? Ratiba yake imekaje?
Kwa Phoebe ni mtu ambaye anakaa mwenyewe. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kuamka asubuhi kwanza kutafuta chai.
Okay.
Hapana. Phoebe ni mtu ambaye akiamka asubuhi anamwambia Mungu asante kwa kunionyesha siku nyingine, alafu then anachukua simu yake anatafuta challenge gani iko active nikaifanya. Yaani mimi nawaza kitu cha kufanya ili mradi watu wawe online. Yeah.
Na si kufikiria kwanza na kunywa chai na nini.
Hapana, sifikiria kabisa mikula.
Ila hiyo tumefundishwaga tangu nyumbani, unajua eh?
Yeah. Kama nikiwa kwa mama au nikiwa nyumbani nitafanya hivyo. Lakini niko peke yangu, namwijikia nani chai? Nani? Hakuna.
Wewe mwenyewe boyfriend wetu yule. Ehe.
Hakuna mtu kumwijikia chai. Yeah.
Okay.
Kwa ni mimi mwenyewe tu nikijisikia kula nitakula, kutokula pia sili.
Okay, unahisi kwa nini sisi wa Tanzania tumejiwekea sana hii kitu ya kusema asubuhi ni lazima tunywe chai, yani kwamba chai imewekwa kwenye ulazima, lakini Marekani wenzetu hawana hiyo issue. Marekani asubuhi unaweza kukuta mtu kaamka kanywa maji ya baridi, kanywa juisi, anaweza kukuta hata kanywa kahawa, lakini kwetu sisi imewekwa chai.
Imewekwa chai, yani sisi tunakuzwa kwa mazoea na ni kitu ambacho hakitakiwi. Sisi hatutaki kukuzwa kwa mazoea.
Okay.
Inabidi tu ukue kwa akili kwamba okay, nina plani gani kesho hivi na hivi na hivi na hivi. Okay, sawa. Basi nikiamka nitafanya plani zangu. Ila wazazi wetu wa Kitanzania bwana wametuwekea hiyo mikakati. Yaani kama tunaendeshwa. Yeah, iko hivyo.
Sawa sawa. Phoebe ni dansa bora na dansa mzuri sana. Tumeona amefanya kazi sehemu nyingi. Tuanzie kwanza kwenye hizi video ambazo tunaziona TikTok. 100% video zako zinakuwa zinakuonyesha nusu tupu, naweza nikasema. Zinaonyesha kiuno, zinaonyesha maziwa, alafu kwenye kiuno pale kuna zile shanga. Niliwahi kufanyaga interview na mama mmoja ambaye yeye ni kungwi actually. Tukazungumzia kuhusiana na hivyo vitu, akasema vijana wengi wa sasa hivi wanakuwa wanaharakia, lakini hivyo vitu vinafaa kuvaliwa na wale watu ambao wapo ndani ya ndoa. Kwa Phoebe, tuanzie hapa kwenye kuvaa nusu tupu, alafu kuonyesha video kwenye mitandao ya kijamii. Familia nini wanazungumza?
Familia yetu si wazungu.
Okay.
Yeah, wazungu alafu niseme wazungu, sio kwamba weupe, hapana. Wana tabia za kizungu.
Yani pointi sio nyeupe jamani, pointi sio nyeupe.
Yaani wana tabia za kizungu. Alafu pia mimi mwenyewe nina tabia zangu mwenyewe. Sawa? Mimi nafanya kitu ambacho na be proud kwa nacho.
Okay.
Sasa ukamkuta dada yuko simple tu. Okay, sawa, natumia shanga. Lakini sometimes inakuwa ni urembo. Na kuna shanga ambazo anazimaanisha yeye.
Okay.
Ni tofauti na za kwangu. Mimi naweza nikavaa stone, yeye maybe amevaa sijui nini, sijui. Kuna mwingine anavaa kikuku, mimi sivai kikuku. Sijui maana yake, lakini naamini ni urembo wa kawaida sana. Ila endapo utakitumia kitu vibaya ndio utaonekana mbaya. Yes, naweza kusema sawa. Wanaita nusu tu. Haya, washaona utumia nusu tupu vibaya maybe, au amenikuta babani siku nimesimama. No. Kwa hiyo kwangu inakuwa ni normal thing.
Okay.
Yep, kitu cha kawaida sana.
Kwa zile comment za kusema huyu dada anacheza sana uchi, familia haidoubt chochote.
Na ni kila siku nikiposti video naangaliwa, fulani yuko huyu huyu, sawa. Yeah. Haida chochote.
Sasa Phoebe anazitumia shanga ama hizo stone ambazo anazivaa kiunoni kwa ajili ya urembo.
Yeah.
Urembo wa kufanya nini? Asilimia kubwa watu wanaweka urembo kwa ajili ya kuvutia watu. Phoebe anavutia watu wa aina gani kwenye hizo shanga?
Ni wote kwa sababu mimi nimevaa, kuna mtu alikuwa avaa hazipendi. Zimemkaa vizuri.
Na mimi nijaribu, ni kama kipini cha puani tu. Wanasema oh, waliotoboa vipini sijui ana ukimwi mara sijui wengine malaya, lakini sio kweli, ni urembo tu, yani ni urembo. Ni just kama hizi kope zangu hapa kafagio, ni urembo tu jamani. Msidoubt chochote kile.
Kama kope zako?
Kama fagio hizi. Unaona, ni urembo wote urembo.
Okay. Sawa sawa. Kuna hii desturi ambayo watu wamejiwekea, naweza nikasema asilimia kubwa ya watu ambao wanakaribia kuwa kwenye ustaa ama wameshaingia kwenye ustaa wanatoka kwenye ile rangi ambayo tumewazoea, I mean ngozi yao, kwenda kwenye ngozi nyingine. Asilimia kubwa sana ya mastaa ambao tunakutana nao sasa hivi unajua ni weupe, lakini tukiangalia zile picha za zamani bana, kuna karangi fulani hivi kazuri kanavutia. Kwa Phoebe imekaaje ku maintain kala yake, alafu navyomuona sidhani kama anafikiria kuwa mweupe.
Hilo wazo alipo, labda tu wajisikie siku nimelala wanipake Kalolite. Na penye Kalolite haitoi kwa siku moja. Maybe wewe unanivamia kila siku. Ila ni ngumu sana kutoa rangi yangu. Kwanza na be proud kuwa na hii rangi. So rahisi, yani sio rahisi. Ingawa zamani nilikuwa nachukia kuitwa mweusi, but now napenda, yani na be proud. Wengi wanajua mimi sio Mtanzania.
Okay.
Lakini mtu akiniuliza nikimwambia mimi ni Mtanzania, nauliza kabisa babako Mtanzania, mama wote wa Tanzania. Inakuwa ngumu kuamini kwamba okay, kumbe kuna hichi kiumbe huku Tanzania. Yeah.
Kwa kweli jamani, mimi nilikuwa napata tabu sana, nikawa nasoma zile comment nasema da, huyu dada. Mtu anasema upendezi, wewe ni mweusi. Okay, kiukweli mi huwa najisikia vibaya mtu akizungumziwa vibaya kwenye kitu ambacho yuko nacho mwilini. And we know rangi nyeusi ni rangi ambayo imetoka kwa Mungu. Nakumbuka niliona video moja, mtu kutoka Marekani amejitattoo mwili mzima. Na sio kujitattoo kwamba amechora, no, yani ametattoo, ameingiza wino ndani ya mwili wake. Kuanzia hapa kuja chini ni mweusi, ila usoni ndo mweupe, yani ni hapa tu kwenye haka kafesi. Huko wengine kote ni mweusi. Ukiona star amejitoa kwenye rangi yake alafu amekuja kwenye rangi nyingine, how do you feel upande wako?
Mimi na feel kama bado na ulimbukeni. Yaani bado hajiamini wala hajikubali na hajipendi. Kwa na tatizo la kisaikolojia, maybe inabidi amtafutie hapo daktari hapo amhudumie kiakili.
Kuna tatizo la kisaikolojia.
Kisaikolojia.
Unataka kutuambia asilimia? Naomba nisogee kwa Phoebe kidogo. Maana hili jambo lilozungumzwa hapa tunaweza tukapigwa. Unataka kuniambia asilimia kubwa ya wasanii wengi wana matatizo ya kisaikolojia
Yeah, inatokea.
ni kwa sababu wamejibadilisha rangi zao?
Yes, how come una akili zako timamu afu jibadilishe?
Ila rangi nyeusi ni nzuri bwana.
Sana, afu inavutia na ni ya moto.
Tunawaambiaje wale ambao wametumia mkorogo kwa ajili ya kujifanya weupe?
Hawatafute madaktari.
Ili
Hawatibu akili zao.
jamani, ambao mmetumia mkorogo mkabadilisha rangi zenu, eh? Tafuteni madaktari wa watibu akili. Phoebe, nakumbuka nilisikia moja ya interview kuwa unatamani sana kuwa mwanamuziki and ulishawahi kufanya muziki hapo nyuma. Kwa sasa hivi utaenda kuwa mwanamuziki. That is what I heard. Na nataka tulizungumzie hili. Kipi ambacho unakifikiria sasa hivi? Industry imekuwa ya muziki and we see watu wengi sana wanaibuka.
Yeah.
Naweza nikasema ni new generation imekuwa kubwa sana sasa hivi.
Yeah.
Kipi ambacho umekifikiria ukasema kwa sasa hivi nakaribia kuingia huko?
Lilikuwa ni swali na lilitaka majibu, that's why nikalijibu. Tunavyoona kaka zetu, dada zetu wanapanda wanaingia kwenye muziki. Kuna dancers wenzetu pia wako kwenye muziki, unajua?
Yeah.
Yeah, wanafanya vizuri. Kwa hiyo ninachoona ni hapa hata mimi nitaingia tu kwenye muziki.
Okay.
Yeah, ingawa sio leo wala kesho, lakini nitaingia kwenye muziki muda wowote ule.
Okay.
Yeah.
Unahisi kwa nini madansa wengi wakitoka, yaani wakishakuwa wachezaji, asilimia kubwa sana wanapanda sasa wanaingia kwenye muziki na sio kufanya shughuli nyingine? I remember, subiri kwanza. Nakumbuka kuna Msami. Msami alikuwa dansa, baadaye akaingia. Sasa hivi tuna Chino and anafanya vizuri, anafanya poa kwenye swala zima la mapiano. Tunakuja tena tunamsikia Phoebe naye anataka kuingia huko. Unahisi ni kwa nini? Yaani baada ya kuingia kwenye shughuli nyingine mnakuja huko.
Kwa sababu wanasema ukikaa karibu na mwizi unakuwa mwizi.
Ah, Phoebe bwana. Mimi mbona nimekaa karibu sana na mwizi lakini hapana.
Inategemeana. Lazima kuna vitabia fulani una copy.
Okay.
Yaani kuna vitu fulani hivi. Sisi ni watu ambao maybe nyimbo imetoka inabidi mkashuti, mnaisikiza zaidi tena mara 70 kwa siku moja.
Nyimbo hiyo hiyo moja. Kwa unasikia huyu kaimba hivi hivi, unakuwa unazijua kabisa hapa kuna toni hii na yani kuna vitu unavifahamu pale pale. Kwa unajikuta na wewe unaanza kuimba. Hata TikTokers nahisi wengi watakuja kuwa wanamuziki. Kwa sababu kila siku anafanya kazi ya kukaa kwanza kuimba. Kwa yani lazima tu chembe chembe zinakuingia. Mwisho wa siku unajikuta umeingia kwenye muziki na umeujua vizuri kuliko hata ule usomea darasani.
Okay. Sawa sawa. Ndoto yako ya kufanya kazi na msanii gani? Yaani unatamani sema mimi nikiingia kule yule atakuwa wa kwanza.
Burna Boy Asake.
Why Burna Boy na Asake? Asake tunaye hapa Bongo, Diamond Platnumz.
Yeah, lakini Diamond ni Simba.
Okay.
Yeah. Asake na Burna Boy napenda kufanya nao kazi sababu ni wanafanya vizuri, that's why.
Okay.
Yeah, wanafanya vizuri sana. Sana. Yaani watu wale ambao mimi nafanya kitu yani nakienjoy na wenyewe wanafanya hivyo. Kwa hiyo yani inanivutia na kwa like wow. Wanaopush muziki sana. So natamani kuja kufanya nao kazi.
Okay. As a dancer, TikTok imebadilisha vipi maisha ya Phoebe ama Barbie?
Oh. TikTok kwanza imenifanya imekuwa rahisi kufahamika. Yaani nilishangaa mwanzoni nilikuwa napokea comment like sikujua kama wewe ni dancer. So kwa nilikuwa like okay. Kumbe wengi wao wamenijulia mimi kupitia TikTok kwamba okay, yule ni dancer. Wacha tukaone nini anachofanya. Ndio mpaka wamekuja kwenye page yangu ya Instagram wanaona posti zangu.
Okay.
Yep.
Bana, mi nimeanza kumjua Phoebe baada ya kuona vile vitu anavyovifanya TikTok. Na mjini TikTok kuna baadhi ya watu wanasema watu wanaofanya fanya sana challenge TikTok huwa wanajibagua, yani wanajiona wao tayari washamalizaga dunia. Inakuwaje hii? Mnajionaga nyinyi mshamaliza kila kitu kwa sababu mko kwenye ulimwengu ule. Wao sasa sio mimi.
Hapana.
Mimi nimefikisha tu ujumbe kwa sababu mimi sio mtumiaji wa TikTok.
Yes, I know. Lakini hapana. Haiko hivyo, ingawa kuna watu wengine mimi mwenyewe navimbiwa sometimes. You know, na TikTokers.
Okay.
Lakini nasema kwamba ni akili ya mtu. Narudi pale pale, ulimbukeni ukiwa mwingi
Inakuwa shida.
haupendezi. Yeah, inakuwa shida. Mimi ukinivimbia na kuangalia sawa, hamna shida.
Okay.
Yeah.
Kwa kuvimbiwa ushai kuvimbiwa sana.
Da, mimi navimbiwa sana. Navimbiwa sana. Kwa naona tu ni hali ambayo ya kawaida naizoea.
Okay.
Yeah.
Sawa bana. Tutoke huko kote. Mimi natamani tulizungumzie hili. Nimeliona sana comment za watu zimekuwa nyingi na nilikuwa natamani na wewe utoe la kwako kutokana na zile comment zao. Kwanza Phoebe sasa hivi jamani yuko kwenye mahusiano. Nimemaliza. Na simu kashika, naona unataka kumpigia baby.
Hapana.
Nikajua sasa unataka kunihakikishia kwamba hauko kwenye mahusiano, unataka kunisuta. Kumbe amefurahi Phoebe yuko kwenye mahusiano jamani. Hivi sasa kwa nini tena hapana?
Hapana. Hapana.
Phoebe subiri kwanza. Yule baby wetu ambaye tunamuona kule TikTok, yule ambaye unapost naye sana picha, jina lake nimelisahau, Nice Wise, yes.
Nice wise.
Nice Wise tumekuwa naye karibu sana, video nyingi imefanya, inaweza kawa kama 6 hivi au okay.
Yeah, ni more than 6.
Tumeona upo karibu naye sana. Mimi nikasema yes, Phoebe hapa kachagua, kwa sababu tukichukua black and white kuna kitu kimoja kinatoka amazing sana. Mlikutana vipi na Nice Wise?
Nice Wise ni TikToker muda mrefu, right?
Yes, I know that. Mm-hmm.
Mimi mwenyewe niko shabiki yake I think.
Okay.
Lakini kwa sijui kama nitakuja kuwa TikToker pia.
Okay.
Mimi na Nice tunafanya kazi, ni washikaji tu.
Bwana.
Yeah.
Phoebe bwana niache kidogo.
Ni washikaji tunafanya kazi.
Niache kidogo.
Amuone kama tunapush nyimbo za wasanii.
Niache kidogo kwenye hilo.
Kweli?
Phoebe sikiliza nikwambie, lakini yule anapendeza kuwa shemeji yetu. Jamani tunaomba tutete kifamilia. Sisi weusi tunateta. Anapendeza kuwa shemeji.
Kwa comment za watu wanasema kwamba mimi na Nice tunaendana. Lakini bado sijamchunguza. I want to know him well. Ni nani, anafanya nini, kwa nini, yani mpaka nijue vitu vingi kuhusu yeye.
Lakini si anaweza kuwa shemeji yetu pia kama ukipata nafasi ya kumchunguza vizuri. Atutete, tuongee taratibu taratibu, wengine wasisikie.
Maybe.
Anaweza.
Sina uhakika sana.
Asubiri kwanza. Tukiangalia Nice Wise na wale mashemeji wengine waliopita. Nice Wise anawazidi nini wale ambao wamepita?
Rangi, sijai date na mwanaume mweupe.
Wow.
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa ni nzuri zaidi ya wale ambao wametoka.
Maybe sijajua.
Hata taste yake sijajua, so
Tuachane na testi kwanza, tuje hapa. Kwa Nice Wise anaweza akawa ni best man ever kuliko hao wengine kwa jinsi tunavyomtazama pale, maana tukimtazama tunamuona ni mwanaume ambaye anaweza kumhudumia Phoebe vizuri.
I'm not sure and he's still young, so sijajua bado.
Sasa subiri kwanza Phoebe. Phoebe, unataka kudate na mwanaume wa design gani? Mwenye umri miaka mingapi naweza nikasema?
Miaka sio big deal na yenyewe, ila akili ndo big deal. Lakini kwa wanaume mimi naona mwanaume mwenye akili nyingi ni kuanzia 25 kwenda up.
Kwa nataka kutuambia Nice bado hajafika huko.
He is only 24 years old.
Okay.
Yeah.
Bado ni mdogo.
Sijajua.
Sawa, sawa Phoebe, tusogee, tutete. Jamani, hii ni siri ya familia. Kwa nyinyi kama msikii basi tu ni siri ya familia, tunazungumza kama familia. Lakini tukitazama Nice Wise alikuwaga na mtu ambaye anadate naye. I remember mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana watu. Nakumbuka niliwahi kumuona akiwa anaposti video na moja ya mdada, I think alikuwa ni Mwarabu kama sikosei. Walikuwa wanaposti sana, baadaye ikawa imepotea. Tena walikuwa wanaposti wakiwa wako sehemu tofauti tofauti zile za, naweza nikasema ni sehemu za kula bata. Watu tukawa tunaisigi yule ni shemeji yetu kwa Nice, lakini baadaye ikaja tukajua kwamba ilishapitaga, maisha yanapita. Ila Nice hata yeye mwenyewe inaonekana hajawahi kudate mtu mweupe. Kwa hiyo yule anaweza akawa shemeji yetu mtu mweusi, hajawahi kudate mtu mweusi, kashadate watu weupe sana. Kwa kwenye level za kuwa shemeji yetu inawezekana.
I'm not sure. Sina uhakika bado.
Lakini sisi tumempitisha sisi hapa ndugu zako.
Nyinyi mmempitisha bado mimi.
Sikiliza nikwambie, wanasema hivi, swala la mahusiano ndugu akipitisha na wewe kubali.
Bado hata mama hana taarifa kwanza.
Mama mpaka apate taarifa za ngapi? Mama utatusamehe tu sisi ndugu zake Phoebe hapa, mimi shoga yake kipenzi, ndugu yake mdogo wake wa kuzaliwa naye kabisa, nimepitisha mimi.
Lakini pia hamwezi kujua kuhusu Nice Voice. Maybe ana mahusiano mengine nje. Yeah.
Mahusiano mengine ya nje anatoka, mahusiano mengine ya nje jamani ya nini? Phoebe, sijui nikwambie, sisi yule pale, sisi hapa ndugu, mimi na yule mdogo wetu kule ndani tumelipitisha.
Hebu tufunje mkataba tufanye hivi. Siku muite Nice alafu muulize maswali.
Ila sisi sasa tunaona kule, mimi kwanza mimi kama ndugu yako, mimi naona. Kwa kama naona mimi sikutaka mambo mengi. Mimi nikasema
Kuona it's not a big deal. Unaweza kaona maybe ni Melol, maybe na nani, maybe Chino, maybe Papi, maybe Daddy Boy, maybe yani inabidi upate vigezo kutoka kwa mwanaume mwenyewe kwanza.
Okay.
Yeah, alafu mambo mengine ndio yaende.
Hivi ni kachanganya na asili ya Kichina kidogo.
Yeah.
Ni Mchina na nani?
Mchina yule ni cappuccino wa Kichina. Kachanganya Mchina na Mbongo.
Okay. Maana tunaona yale macho. Tukiona yale macho tu tunasema hapa kuna Mchina ndani yake. Na ulishawahi kufikiria labda one day mnaweza mka outside of the country, labda China, kwa ajili ya kwenda kutembea kuona ndugu zake marafiki huko kwao pia?
Sijaipanga chochote. Kwanza yani tupangage chochote zaidi ya content.
Yeah.
Phoebe, today siku gani? Okay. Tufanye content. Okay. Basi.
Lakini yeye sio dancer.
Sio dance maana namfundisha.
Mmeelewa hapo? Naombeni niwaeleweshe hili. Sio dancer, lakini namfundisha kwamba anapata muda mwingi wa kukutana naye na anamfundisha jinsi ya kucheza. And actually mimi sijawahi kumuonaga shemeji akiwa anacheza kwa sababu mimi namuitaga shemeji, simuiti Nice Wise.
Nilimpost alikuwa anacheza ya.
Ulimpo. Lakini hajui kama vile madam.
Yeah, lakini anajitahidi. Yaani ukikaa na mtu unaanza kukopi vitu vyake.
Okay.
Yeah, first time alikuwa hawezi kabisa. Ila sasa hivi kidogo anaenda.
Okay.
Yeah.
Nakumbuka niliona comment moja ukaifafanua ile comment na ukawajibu watu. Kuna mtu aliposti hata amuendani. Wewe kaka katafute mwanamke mzuri zaidi ya achana na huyu mwanamke. Ile comment uliipokeaje kwanza? Anachekea pembeni. Ulipokea ile comment?
Kwanza nilimwona tofauti. Najua alikuwa anaongea vile kwa sababu mimi ni mweusi.
Okay.
Yeah. Kwa nikamwona ni mtu ambaye anafikiri like mimi siwezi kudate mtu yoyote. Mimi I can date anyone. Mimi nina uwezo wa kumdate mtu yoyote. Ila niamue tu kwamba mimi wewe nakudate na utoki na kudate kweli. Ila nikisema okay fine. Hivyo sikupenda alivyoongea vile, ndio maana nikamjibu live.
Okay.
Naye nahisi akakandia, sijui aliongea Kikorea kile, sijui ni Kichina. Yeah.
Tajua mwenyewe na maisha.
Yes.
Hivi ukiona comment za mtu anakuzungumzia vibaya kuhusiana na wewe na Nice Wise. Mimi bwana kuhusu babi na shemeji, eh? Ukiona mtu anakuzungumzia vibaya, yani anaku attack kwa namna moja au nyingine, let's say you're not beautiful, haufanani na wewe mwanaume, Mwanaume anapaswa atafute mwanamke mwingine mzuri, sio wewe, wewe hauna vigezo vya kudate naye. Ni kipi kinakuja kwenye mindset yako?
Cha kwanza nafungua akaunti yake naiangalia.
Okay.
Alafu nikiona tu hana content namwacha. Asipambani naye, namwacha tu.
Unahisi watu wa design hiyo ambao wanakuja kukuattack direct huwa wanaona nini kwako?
Sijui kuna mtu anayewajibugi au nikimtagi tu kwenye comment anajibu. Dadangu.
Kwa nini? Kwa nini dada? Dada, kwa nini unataka kujifanya wewe ni Mswahili wakati sisi tunajua kwenye familia yetu sisi sio Waswahili? Dada, kwa nini?
Apendi, yani apendi kuona mtu ananiongelea vibaya alafu kiangalia yeye ndo kakaa na mimi, yani ananijua vyema.
Okay.
Kwa akiona vile anajisikia vibaya. Mimi nina uwezo wa kuvumilia, naangalia okay. Dadangu anajibu. Hata video ya jana nimepost ile challenge ya Zuchu ile hani, nilikuwa nimevaa pants na top white.
Yes, honey, yes.
Wamejibu vibaya, dadangu amejibu, yani nimesurprise tu kuona huyu amewajibu.
Nimeona.
Okay. Yeah.
Oh, hujawahi kumwambia dada, dada, this is not good kwa sababu mimi ni star na kusemwa vibaya it's nika.
Siwezi kumpangia dada, siwezi kumpangia dada. Anajua. Zingine anaacha, zingine anajibu. Tena anashindilia yani. Yeah.
Na kiukweli niseme tu kweli, mimi nimeona zile comment lakini nikawa najiuliza huyu ambaye amejibu hizi ni nani? Sikuingia kwenye akaunti yake, hapana. Ila tu nilikuwa najiuliza, ina maana kwanza nilikuwa nahisi labda akaunti yako kuna mtu ambaye anaisimamia. Kwa hiyo anapoona majibu kama anapoona comment za ajabu kama zile, yeye huwa anaingia kwenye akaunti yake kwa ajili ya kufanyaje? Ya kujibu. Kwa kumbe akaunti yako unao mwenyewe.
Naye mwenyewe.
Ila dada tu.
Dada, yani nitakachopost chochote wa kwanza kumfikia ni yeye. Kwa akiona maybe akianza kuona ile comment section ninavyoanza kupita pale pap pap pap, anarukia moja kwa moja, yani anarukia. Yeah.
Mpe neno moja dada. Dada acha kuwa Mswahili, mimi nimemwambia, eh?
Hapana, mimi nampenda na huo uswahili wake. Ananitetea sana.
Okay. Sawa, ile bondi kati yako wewe na Nice Wise imekuwa kubwa sana. Kuna baadhi ya watu wame appreciate na wanatamani kile kitu kiendelee, na wengine kufikia hatua kutamani kuwa mnyie muwe kwenye mahusiano. Ukipokea comment za mtu wa karibu anasema da, huyu anapendeza sana kuwa shemeji yetu. Comment ya design hiyo inakujaje kujaje ni kwenye mindset, unafikiria nini at that time?
Sitofikiria chochote mpaka nikae na Nice chini niongee naye. Yeah.
Okay. Ila ulishai kuhisi labda mbona kama na ka feeling na huyu mtu
No.
kwa yeye jinsi unavyomuona? Usiseme no comment.
Jamani.
Usiseme no comment maana najua tu utakuja na no comment, sitaki.
Nice ni simple guy, ni mtu wa story. Ni mtu ambaye mcheshi, yani ni mtu ambaye anapenda kuongea na watu.
Sawa, kuna watu wanasema hivi kwamba mwanaume wao, sasa sio mimi, mimi ninanukuu maneno yao. Mwanaume akiwa anakupenda ukimtazama tu kwenye macho unaelewa. Tuje kwenye hili tunavyomtazama Nice kwenye macho. Mimi bwana ni
Sijafuatilia hilo. Sijafuatilia.
tunakuja kwenye ile no comment, ndio hii ananiambia hajafuatilia.
Sijafuatilia kabisa yani. Yaani labda akija siku nyingine nimchunguze.
Babi bwana, hapana.
Kweli nichunguze.
Niambie tu kweli.
Mimi sitamwangalia kama machoni jamani. Nitamchunguza.
Mpaka hapa ndugu zangu tumeshapata jibu letu ambalo tulikuwa tunalitaka kwamba Nice Wise ni shemeji yetu, japokuwa hatujaamua kumweka hadharani kwenye mitandao, ila sisi tutaendelea kucheza naye. Mimi mwenyewe actually nitafanya challenge kucheza, sijui, naomba msinicheke, nitafanya challenge na Phoebe, alafu utanifundisha kucheza.
Hamna shida.
Ehe, alafu na shemeji naye atakuwepo.
Sawa, ni wewe tu.
Sawa. Lakini shemeji ni mzuri sana. Mimi nakupa pongezi kwa umejua kuchagua.
Ana ndevu.
Sasa kwa unataka shemeji mwenye ndevu?
Nimemwita mzuri.
Okay. Basi ni handsome.
Yeah.
Shemeji ni handsome sana.
Kiasi.
Ni handsome sana. Mpaka sisi tumempitisha.
Wanaume weusi ni handsome sana. Sana wanavutia.
Okay.
Yeah. Yule mcheshi kwa simple. Ni handsome, lakini kuna sana alafu kuna normal. Ni normal handsome.